Wote kila mmoja akawa na hofu. Wakati yule jamaa anafyatua risasi, mimi, dereva, yule Masai na wale jamaa wengine watatu, sote tulikuwa usawa wa karibu na mlango. Watu waliokaa karibu na mlango wote wakasimama kutaka kutoka, lakini pale usawa wa mlango tulikuwa tumesimama sisi. Dereva akawa anawaambia watu, tulieni, mkipiga kelele ndio mtazidi kumchanganya. Yule jamaa alikuwa amesimama kwenye korido katikati ya lile basi. Aliposikia dereva anasema vile, akageuka kutugeukia sisi, huu usawa wa mlango, akatunyoshea ile bastola huku anasema, hapa minyama tu, hapa minyama, hapa minyama tu. Alikuwa akisema maneno yale kwa sauti ya juu. Dereva akawa anasema kwa sauti ya chini kutuambia, tulieni, msiogope, tulieni hivyo hivyo, sisi ndiyo majasiri kwenye hili, tukikimbia sisi tutawachanganya watu wote. Yule jamaa akawa anapiga hatua kutusogelea huku ametunyooshea bastola, anasema, hapa minyama tu, hapa minyama, ni mwendo wa minyama tu. Akawa anasema vile huku anakuja taratibu, akatusogelea kwa hatua kadhaa. Masai akashuka na kukimbia. Yule jamaa akawa anakuja. Wale jamaa wengine wawili nao wakajivuta chini taratibu, wakashuka kwenye gari. Nikawa nimebaki mimi na yule dereva tu ndio tumesimama. Moyoni nikajiambia, huyu jamaa akifyatua risasi hapa, si nitakuwa nimekufa kizembe kwa kujitia ushujaa usio wangu. Wakati yule jamaa anatusogelea, ghafla tukasikia sauti ya mwanaume akisema, huyo asitutishe, asitutishe bwana, wewe usitutishe, usitutishe sisi. Yule jamaa akawa anaongea kwa sauti ya juu huku anapiga hatua kutoka nyuma kabisa ya basi alipokuwa amekaa, akawa anamfuata yule jamaa huku anasema maneno yale kwa sauti, usitutishe. Watu wakawa wanamwambia yule jamaa, wewe usimfuate, ana bastola yule. Yule mtu akawa anaendelea kupiga kelele kama aliyechanganyikiwa, anarudia rudia neno usitutishe, usitutishe, huku anamfuata yule jamaa aliyeshika bastola. Jamaa akageuka akamgeukia yule jamaa anayesema usitutishe. Kugeuka, jamaa akawa anaendelea kusema maneno yale huku anamnyoshea kidole cha shahada, anamfuata. Jamaa mwenye bastola akamfiatulia risasi. Watu wote wakapiga kelele. Yule jamaa akaanguka chini baada ya kufiatuliwa risasi. Akawa amepigwa risasi usawa wa bega, yupo chini. Baada ya kufanya vile, jamaa mwenye bastola akatugeukia, akageuka huku tulipokuwa tumesimama mimi na dereva. Alipogeuka, mimi haraka nikashuka. Dereva alipoona mimi nimeshuka, na yeye akashuka haraka, halafu akafunga mlango, akamfungia yule jamaa mule ndani ya gari. Mimi nikakimbia kwa chini kidogo walipokuwa wamesimama wale jamaa wawili na yule Mmasai. Dereva naye akatufuata huku anasema, jamani, tusipomdhibiti yule jamaa ataua gari zima. Yule ameshachanganyikiwa na ameshika bastola. Yule Mmasai akawa anamwambia dereva, piga simu ofisini kwenu, waeleze hali halisi ilivyo, fanya haraka, hii kitu imeshakuwa kubwa kwetu, hatuiwezi. Basi kwenye gari pakawa pako kimya. Kwa mbali tunasikia sauti tu ya yule jamaa anaongea kwa nguvu kwa kufoka. Dereva akasema simu yangu ipo ndani ya gari.
Mimi nikamuuliza, namba za ofisi yenu unazo kichwani? Nikawa nimeingiza mkono mfukoni kutoa simu. Dereva akasema ndiyo, nina namba za mkurugenzi. Namba za mkurugenzi wetu ni rahisi sana, nazijua. Mimi nikatoa simu nikamwambia nitajie. Kuangalia kwenye simu yangu hakuna network kabisa. Nikasema du, hakuna network hapa. Niliposema vile, wale jamaa wengine nao wakatoa simu zao wakawa wanaziangalia. Nikawauliza, vipi, kuna mtu simu yake ina network hapa? Wote kila mmoja akasema du, hakuna network. Inavyoonekana hapa hakuna network kabisa. Yule Masai akasema hapa ni porini, sasa tunafanyaje? Mimi nikasema hapa, kabla ya kujua tunafanyaje kupata mawasiliano, jambo la msingi ni la yule jamaa aliyeshika bastola, tunamdhibiti vipi? Dereva akasema yule tunahitaji ujasiri na hakuna wa kulifanya hilo zaidi yetu. Masai akasema tatizo ile kitu aliyoishika, ingekuwa panga, sime au fimbo, mimi ningemalizana naye, lakini ile kitu hapana. Mimi nikamwambia sasa tunafanyaje? Wakati nauliza vile, tukasikia sauti ya mtu wa kiume kutoka kwenye basi anasema, fungueni mlango, fungua, fungua hapa. Dereva akasema yule jamaa anataka nini tena? Au na yeye kashachanganyikiwa, atafanya watu wote watake kushuka. Yule jamaa akawa anasema fungueni, nimeshamdhibiti, nimechukua bastola yake. Akawa anasema vile huku ametoa mkono wake kwenye dirisha akiwa ameshika ile bastola. Haraka ikabidi sisi sote turudi kwenye basi. Kufika dereva akafungua mlango, tukaingia. Tulipoingia yule jamaa akasema, huyu nimemvizia nikamrukia, nimempokonya, sikuwa na namna, tungeendelea kumwacha angedhuru watu zaidi. Dereva akasema hebu leta hiyo bastola, maana kimesha kuwa ni kidhibiti hichi, ushahidi huu, kuna mtu ameshajeruhiwa. Yule jamaa akampa dereva ile bastola. Yule jamaa aliyekuwa na bastola akawa amekalishwa kwenye kiti, amefungwa mikono tu. Mzee mmoja mtu mzima akasema, huyu jamaa hebu msitirini, mvalisheni nguo zake basi. Ikabidi tumfungue mikono, tukamvalisha nguo zake, halafu tukamfunga mikono na miguu. Idadi ya watu waliochanganyikiwa ambao tulikuwa tumewafunga kamba ikawa imezidi kuongezeka. Jumla ya watu 9 wote walikuwa wameshachanganyikiwa. Yule jamaa aliyepigwa risasi akawa analia kwa kukoroma. Nikamuuliza dereva, kuna first aid kit kwenye hili gari? Dereva akasema ndiyo. Akaenda akaniletea first aid kit. Nikaanza kumpa huduma ya kwanza yule jamaa. Alikuwa amepigwa risasi ya bega na haikuwa imegusa sehemu mbaya. Ilikuwa imeupunyua mfupa kidogo, lakini sehemu kubwa iliyoathirika ilikuwa ni nyama. Basi nikamfanyia huduma ya kwanza, nikamfunga, nikamaliza. Wakati mimi namhudumia yule jamaa, dereva Masai, wale jamaa wengine wawili pamoja na yule jamaa aliyempora bastola, wote wakawa wapo chini ya basi, wapo barabarani. Basi nikainuka nikamuita dereva, akaja akafungua mlango, nikashuka. Akaniuliza vipi? Nikamwambia hapo ana uwezo wa kukaa muda mrefu tu bila matibabu, nimeshamfanyia huduma ya kwanza, yupo sawa. Dereva akaniambia sawa. Kisha akaniuliza wewe ni daktari au nesi? Nikamwambia mimi ni daktari.
Akaniambia, oh, asante Mungu, angalau tulikuwa na daktari kwenye basi. Isingekuwa hivyo jamaa angepoteza damu nyingi, ingeweza kuwa mambo makubwa zaidi. Nikamwambia jambo la kushukuru Mungu. Kisha nikamuuliza, sasa tunafanyaje? Dereva akaniambia, hapa tumeamua tuombe msaada kwenye magari yanayopita. Tusimamishe litakalosimama, tuwaeleze tatizo letu. Tuwaombe wakienda huko mbele watuombee msaada, iwe ni kituo cha polisi au hata kwa wanakijiji wa kijiji cha karibu. Japo kutoka hapa mpaka kukuta kijiji kuna zaidi ya kilomita 70. Ni umbali mrefu sana. Basi tukawa tumesimama barabarani tunasubiri gari inayopita tuipige mkono tusimamishe. Kiza kilikuwa tayari kimeshaanza kuingia. Gari zikawa zinapita, lakini kwa mwendo wa kasi sana. Kila tunayoisimamisha inapita tu, haisimami. Baada ya muda dereva akasema, yes, hilo ni basi, nikisimamisha lazima litasimama. Basi dereva akawa amekazana kusimamisha lile basi. Kweli likapunguza mwendo likaenda kusimama kwa mbele. Sote tukalikimbilia lile basi. Dereva wa lile basi na tandiboi wake wakawa wameshuka, na wao wanatembea kutufuata. Tukakutana karibu na lile basi lao, tukaanza kuwaeleza tatizo lililotupata. Wakashangaa sana, wakasema sasa ni nini hicho? Tukawaambia hata sisi hatujui, tunashangaa, lakini tunaomba msaada wao. Dereva wetu akamwambia dereva mwenzie, tunaomba utusaidie kumpigia mkurugenzi wa kampuni yetu utakapofika kwenye network, mweleze kuhusu hili na umwambie hapa tulipo tupo tumestack, hatuna network. Mimi naogopa kuendelea kuendesha, tuendelee na safari, kwa sababu hata mimi naweza kuchanganyikiwa. Na vipi hali hiyo ikinikuta nimekalia kiti naendesha basi? Yule dereva mwenzie akamwambia, kweli hapa hauna ujanja, inabidi msiendelee na safari. Dereva wetu akamwambia, lakini ukikutana na polisi sehemu yoyote ile kutoka hapa, tafadhali waeleze kuwa tunahitaji sana msaada. Yule Masai akasema, ukifika kwenye kijiji pia, kijiji cha karibu na hapa, tafadhali waeleze wanakijiji kuwa kuna basi limekutana na hii changamoto, wanaweza wakajua ni msaada gani watatupa. Yule dereva akasema sawa. Akasema tuwape nini? Maji, soda au kitu gani ambacho kinaweza kuwasaidia? Dereva wa gari yetu akasema hivyo vyote tunavyo kwenye gari, haina shida, wewe tusaidie kwenye hayo tuliyokueleza tu. Yule dereva akasema sawa, basi acheni sisi twende. Tukawaambia sawa, huku tukawa tunaendelea kuwasisitiza wahakikishe wanatusaidia katika yale tuliyowaeleza. Wakasema sawa, wakarudi kwenye gari yao wakaondoka. Sisi tukabaki pale chini ya gari. Dereva akasema ngoja nikawawashie taa ndani ya gari nakuja. Dereva akaenda akawasha taa, akarudi pale tulipokuwa tumesimama. Tukawa tumesimama tu, hatujui cha kufanya. Dereva akasema nimeendesha mabasi kwa miaka 13. Njia hii nimeendesha kwa miaka 7. Sijawahi kukutana na kitu kama hiki hata siku moja. Sijui ni nini hiki. Sote kila mmoja akawa anasema hajawahi kuona kitu kama kile. Dereva akasema lakini hapa ni porini sana. Kama kule kwenye basi pataendelea kutulia vile vile bila yoyote mwingine kuchanganyikiwa, Basi nitatoa basi taratibu taratibu, twende hata kwenye kijiji kinachofuata hapo mbele, tunaweza kupata msaada. Ile dereva anamaliza kusema vile tu, akasema, joto? Nyinyi hamsikii joto? Kuna joto. Akawa anafungua vifungo vya shati alilokuwa amevaa, akafungua akavua shati, akaanza kuongea kwa sauti, joto, kuna joto. Akavua vest. Moyoni nikajiambia, kuna usalama kweli? Ile najiambia vile, ghafla dereva akaanza kukimbia huku anasema joto, joto, joto. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.